Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa watano kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hao ni Penina Stanley Mushi, huyu ana umri wa miaka 34, ni mkazi wa Kilimahewa Mwanza, akiwa na wenzake wanne ambao wana umri kati ya miaka 30 na 56, hao wote ni wakazi wa jiji la Mwanza. Ni kwamba mnamo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya saa 5 za asubuhi katika eneo la Mlimwa C lililopo katika jiji la Dodoma, watuhumiwa hawa walimtapeli mtu mmoja kiwanja chenye ukubwa wa square mita 910 kwa kutengeneza hati feki au bandia na nyaraka mbalimbali, kumwaminisha mnunuzi huyo kuwa ni ndugu wa mwenye uhalali wa kiwanja hicho na kumtapeli kiasi cha shilingi milioni 60 za Kitanzania. Baada ya tukio hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tulianza msako mkali katika maeneo mbalimbali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao kwa nyakati tofauti. Msako huo tulianza tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025 mpaka tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2025. Operesheni hii ya kufuatilia mtandao wa utapeli wa viwanja au kujipatia fedha kwa kutapeli watu kwamba wao ndio wamiliki halali wa viwanja na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ni endelevu, ili kuhakikisha kwamba tabia hii au uhalifu wa namna hii tunaukomesha katika mkoa wetu wa Dodoma. Upelelezi wa tuhuma hizi bado hujakamilika, na pindi utakapokamilika, hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa kwa watuhumiwa hawa. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linatoa wito kwa wananchi kuwa waangalifu, kuchukua tahadhari kabla ya kufanya biashara, ikiwemo kufanya uhakiki wa uhalali wa viwanja au ardhi kwenye mamlaka husika kabla ya kufanya biashara au mauziano. Asanteni sana. Kuna hizi nyaraka feki, wanatengeneza nyaraka feki sababu wanakuwa wameshamjua mtu ni fulani ni fulani, kwa hiyo wanatengeneza tu nyaraka ambazo ni feki, hazina mahusiano na hizo na watu ambao ni wa moja kwa moja kwamba hizo ni watumishi wa serikali, wanatengeneza nyaraka feki, wanazipatia fedha. Hakuna mahusiano ya yote. Labda kama itabainika hapo baadaye, kwa sababu tunaendelea na uchunguzi au upelelezi, ikibainika kwamba kuna watu wanaohusika, watumishi wanaohusika, tutachukua hatua. Lakini hadi hivi sasa tulichopata ni nyaraka feki, ikiwemo hizo hati za viwanja pamoja hati ya viwanja pamoja na nani na pamoja na nyaraka mbalimbali, nyaraka nyingi mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa na kudhihirisha kwamba hao ni ndugu wa mwenye uhalali wa kiwanja hicho, kwa sababu wanakuwa wameshachukua majina yake, wanatengeneza nyaraka feki. Unakuta watu wengi wamesha kuta watu wanaumizwa kwa sababu wakishaona nyaraka zile, akiangalia zile ambako ni feki, mtu fulani ndiye mwenye kiwanja, naweza akawa anajua mtu fulani ndio ana kiwanja hicho, ni kiwanja cha fulani. Kwa hiyo akishapata zile nyaraka zake pamoja vitu ambavyo vinamuhusu yule mtu mwenye uhalali wa kile kiwanja, hizo nyaraka zake, kwa hiyo mtu anaamini Bila kufanya uchunguzi wa kina. Kwa hiyo ndio maana nasema ukiwa waangalifu katika kufuatilia za ardhi, mamlaka, kwa mkurugenzi, ili kuweza wasinunue viwanja bila kufuata zile taratibu, bila kujiridhisha uhalali wa wamiliki wa kiwanja hicho. Huu mtandao umejitokeza, tumeubaini hivi karibuni, kwa sababu mara nyingi kesi za ardhi huwa zinashughulikiwa kwenye mabaraza ya ardhi, lakini hili tumelizungumzia au tumelielezea kwa sababu ni kesi ambayo ina jinai ndani yake, lakini ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, lakini bado kuna zinazohusiana moja kwa moja kwenye migogoro ya ardhi, hazina uhusiano na utapeli au kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo hizo tunazipeleka kwenye mabaraza ya ardhi au mamlaka husika. Lakini ikiwa na jinai, kwa hiyo tumeona huu mtandao umeweza kujitokeza, kwa lazima tuudhibiti kabla hujawa mkubwa zaidi. Ila kwa takwimu sahihi, lakini zipo kesi za namna hiyo. Mpaka sasa hivi tunasema hawa ni wao watu, lakini inaonekana bado kuna watu wengine. Fanya utafiti unaweza kupata ni watu wangapi ambao wanatapeliwa. Lakini tunasema huu mtandao kwa namna ulivyojielekeza kwa kutumia nyaraka hizi ambao ni bandia, kwa hiyo sema ukiendelea bila kuudhibiti au bila watu kuwa na taarifa hii, umma bila kuwa na taarifa hii, watashindwa kuchukua tahadhari. Sasa naweza kukuta watu wengi wanapoteza fedha ambao sasa ni hasara kubwa na inaleta maumivu kubwa kwa wananchi. Sababu mtu akipoteza kiasi hiki kikubwa cha fedha, shilingi milioni 60 sio kitu ambacho ni rahisi. Kwa hiyo lazima sisi tuwahabarishe umma uweze kujua kwamba lazima kabla ya kufanya lolote mauziano wafanye uhakiki kwenye mamlaka husika, ikiwepo ofisi ya mkurugenzi au ambapo wanaweza wakajihakikishia sasa kwamba ni kweli huyu mtu ni mwenye uhalali wa hizo nyaraka ni halali.